Unaenda Yaman, mimi na wewe Muadhi hatutaonana. Hivi unaenda Yaman, ukija hautanikuta. Muadhi akaanza kulia, Muadhi akalia, lakini Nabii akamwambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, nenda katika njia ya Mwenyezi Mungu utangaze dini katika hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Muadhi akaenda. Muadhi alipofika Yaman akapokelewa mapokezi ya ajabu, watu wakaona raha, wamepata mwalimu wa kuwafundisha dini ya Mwenyezi Mungu. Hapana, sisi Waislamu, mimi nilikuwa Kongo, nimekaa fanya kazi ya dawa Kongo mwaka huu, mwaka mmoja na miezi 6, tumesilimisha watu zaidi ya 12,000. Kuna sehemu Kongo wanauza mbwa. Kuna sehemu Kongo ukiingia kama ndio wanakuheshimu, kama vile wewe ukitembelewa na mgeni unayemheshimu unampa kuku, basi Kongo unapewa mbwa. Kasai Oriental, Kasai Occidental, wanakula paka. Muadhi akaanza kufundisha dini kwa muda wa miaka 7. Hakuna mawasiliano baina ya yeye na Mtume Muhammad, hakuna mawasiliano miaka 7. Na Mtume kumbuka, alimwambia utanikuta Muadhi, utanikuta nimeenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya miaka 7, siku moja Muadhi ibn Jabal amekaa katika msikiti akiwa amejilaza usingizini baada ya salati dhuhuri, akasema nilale kidogo kwa kutaka la asiri inikute hapa. Alipokuwa amelala ikamjia ndoto katika usingizi, ndoto ikimwambia ya Muadh, anta ghafilu wa innama Muadh, mbona umeghafilika? Wa innama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kad faraka dunya min thalathata ayami. Muadh, umeghafilika na Mtume Muhammad ana siku 3 hayupo katika dunia, ameiaga dunia. Wewe Muadh unapata raha gani kulala? Muadhi akanyanyuka kalani ile ndoto akasema audhu billahi minash shaitani rajim. Na Muislamu unapolala usingizi ukaota ndoto inatisha, wengine ni wavivu, sijui ni Waislamu hawa, unaota ndoto ya kutisha unarudi kulala. Ukiota ndoto inatisha, amka, chukua udhu, simama kwa Mwenyezi Mungu, mwambie. Mwisho katika sala yako sema maneno haya: ya wadudu ya wadudu ya dhal arshi almajid as'aluka bi'izzatika allati la turam wa mulkika alladhi la yudham wa binurika alladhi mala'a arkana arshika anta atiyana birizqin min ladunka subhanahu wa ta'ala naqtaw bihi alayka shaytan min qulubina wa qulubi ashabina haula ya rabbi fa anta alhanan almannan alqadim alhisan ya dha jalal wal karam. Mungu atakuondolea. Muadhi akasali akasema haya maneno akijua kwamba hii ndoto ni ya Ibilisi. Muadhi alijua hii ndoto ni ya Ibilisi. Vipi mtume atakufa? Mahaba ya kumpenda Nabii Muhammad, mapenzi ya kumpenda mtume. Anasema vipi mtume atakufa? Mtume hawezi kufa. Akaamka asubuhi, akaamka kutoka, akamasali raka 2, akasema hivi nitakaa macho nisubiri salati la asri. Muadhi wakati amekaa macho akasikia sauti inavuma ndani ya msikiti ikimweleza, ya Muadh, ana lastu bishaitan wa innama malaku min malaikati rahman ya Muadh inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kad faraka dunya min thalathata ayyam. Muadhi, umeenda kuchukua udhu ukijua kwamba mimi ni shetani, ndio nimekuletea hiyo ndoto. Muadhi, mimi sio shetani, mimi sio shetani, mimi ni malaika katika malaika wa Allah, na kuja kukuambia kwamba Nabii Muhammad hayupo katika dunia, na siku 3 amezikwa katika kabri. Muadhi akapiga kelele, watu wa karibu ya msikiti wakaja kumwangalia mwalimu wao. Muadhi analia, Muadhi abebeki, anasema muniache niende nikausikilize msiba wa Nabii Muhammad. Muadhi akalia.